We have people who are cutting indigenous trees kutoka kule Kiera Hills na milima ingine ambayo iko pande hii Tharaka. Hao watu ambao wanakata miti ndio wanafanya Tharaka Nithi ianze kuwa jangwa. Na wakati hii inafanyika, my officers wa forest na wa environment ambao wanaongozwa na Bwana Njue wako hapo, wanaona tu. Your forester ambaye anakujanga kwa mikutano yako, Bwana Commissioner, hako hapo tu anaona. How can we allow ourselves to destroy our Kiera Hills ambaye inaleta mvua, ambaye ina conserve environment, kama tunaangalia na tukiwa bado na serikali ambayo ziko kazi? The worst ni hii milima iko hapa area ya katikati ya Chiakariga na Marimanti hapo, including Gichege. Kuna watu wamelima mpaka juu. Pia tuko na Meru National Park. The longest boundary ya Meru National Park katika zile kaunti zote zimeguza hii park ni boundary ya Tharaka Nithi County. Hiyo, that is why we have asked the president that when he is considering the other counties that have national parks for partnership. Juzi nimeona amefanya partnership akapea watu wanaitwa Kajiado. Kajiado wamepewa Amboseli National Park. Hata niliona Mbiuki huko na sijui kama alikumbusha rais pia tuko na park. Kwa sababu Mbiuki ndiye anakuanga kwa kamati hiyo ya wildlife na tourism. Narok ile inaitwa Masai Mara, si ndio ya Narok? Sasa nimeona juzi wale wa pale inaitwa Taita Taveta wanasema wanataka percentage pia wagawie kidogo ya ile Tsavo National Park. Na sisi tunasema ndovu akitoka Meru National Park huwa hakuli mimea ama kuumiza watu wa area ingine isipokuwa watu wa Tharaka Nithi na wa Meru saa ingine. Kweli? So if there are people who deserve to have partnership ya hii park ni watu wa Tharaka Nithi County na hiyo Kenya Wildlife Service ama tourism. Na Bwana Mbiuki, wewe ndio chair. When we are talking about the other counties, hiyo ndio kazi ya kwanza tumekupatia. Nenda uwekelee mkazo. We do not want to have the whole park, but we want to share the revenue between the tourism, Ministry of Tourism na sisi Tharaka Nithi County ambaye sisi ndio tumezuia ndovu pande hii isitoke, so that we can have activities to develop our people. Tourism katika Tharaka Nithi County, watu wengine huwa wanatudharau. Watu wengine hawana habari kwamba sisi ndio wenye ile park kubwa sana inaitwa Mount Kenya National Park. Ukipanda hapa juu Mount Kenya National Park ambayo iko na ndovu ambayo hujaiona katika nchi hii, ile inakuanga na pembe ndogo, iko katika Tharaka Nithi County. Maternity ya ndovu iko wapi? Pahali inaitwa Kaketha, hapa tu pahali inaitwa Mitheru. Si kweli ama urongo? The best gate ya kupanda ama ya kukwea Mount Kenya ni pahali inaitwa Chogoria Gate. Pahali hata ile mzungu very famous anaitwa Richard Branson alikuja kupandia na wengine. Lakini hii si huwa tunasahau kwa sababu hatuongelewi sana, tunafikiria mambo ya Masai Mara na pahali ingine, yet we are a tourism destination. We just need to market more na pia tuhakikishe kwamba tuko na activities za kuhakikisha vijana wetu wamepata ajira kutoka tourism. Na mimi the last time I checked, unless I'm wrong, Bwana County Commissioner, hakuna mlima hapo iko na title deed ya mtu binafsi. Hiyo milima ni ya serikali 100%. So how are people getting into government land na kukata miti? Serikali iko wapi? It means we have to crack the whip. You are not only killing our environment, you are also getting rid of the very rare species, endangered species ya wanyama wengine ambao wako kwa mlima. There is a certain tortoise called, it is called pancake tortoise. Pancake tortoise inapatikana katika pahali inaitwa mlima wa Gichege peke yake in Tharaka Nithi County, in the whole of Kenya. Hiyo pancake tortoise inapatikana hiyo pahali peke yake. Sasa ukienda ukichoma huko, ukitafuta kutengeneza ndengu, kulima ndengu, hao pancake tortoise wanaingia kwa shimo kweli? Wanachomwa, wanakufa. In the next few years we shall not be having any pancake tortoise. So we must work together with the national government tuhakikishe kwamba we conserve our environment by wale wanalima huko juu wawache.
Kwa hivyo ukipatwa wewe upatwe huko kwa msitu, na tumeungana na hata na kaunti ya Meru, Kiago ni moja hapo. Juzi tumekuwa hapa moto mlima iko hapa Keria, kila siku inachomeka. Hatumalizi siku mbili, wiki moja kama hakuna moto. Tafadhali jihadhari, na nakwambia ukweli na nakuhakikishia, hata mimi nitakuwa mstari ya mbele kukuja kupambana na wewe. Juu hata mimi hii jua tunasikia saa hii hatungekuwa, saa hii tungekuwa tunakula mahindi na maharagwe, lakini sisi ndio tumechangia. Kwa hivyo KWS Muigai, nataka tufanye kazi na tutafanya pamoja na county government. Na governor, naomba hivi, hii watu wenye wanasafirisha hiyo makaa wanapewa permit na officers wako, na najua tuna environment committee. Let us revive them, let us make them active. And I'm sure we kama ni mti unakata hata ya kujenga nyumba sasa, kulingana na sheria na ni wewe uliunda katiba, lazima utuombe kibali, tukubali, tuketi, tuone huko chini mashinani, na pia chief na wazee wa vijiji na wataarifa. Kwa hiyo lazima mfanye kazi. Pombe imeenea kila mahali, unakuta hata watu wale wamepewa permit wanauza hata chang'aa kwa bar. Nashindwa ni aje wewe umepewa kibali na serikali utengeneze pombe ufanye biashara, na unapata hii kachupa ndogo hapa ya sijui ni 200 milliliters ama ni nini, ati unauza 30 bob. Hata soda inauzwa 30 bob, na hiyo ni pombe. We mahali uko na unafanya hiyo kazi, kama wewe ni mfanyabiashara na unafanya hiyo biashara, hiyo baa yako ujue tunafunga. Hakukuna kukupea na utapata cheti tena. Hiyo nimekataa, na tunaungana pamoja na governor. Na niwaambie Tharaka Nithi ni mahali ambapo tuna County Liquor Licensing Act ambayo ni most active and effective, na hata hatutakubali watu warudi kwa hiyo mambo tena. Nimepata fununu ni kama hii area Muthambi sub county na Tharaka kwa jumla na pia Mara, unajizi imekuwa ni kubwa. Na nasema unajizi kwa nini? Kwa nini mtoto wa chini ya miaka 18 anapata mimba? Sheria ya watoto imesema wewe ukitaka mtu utafute mtu ambaye ni 18 years and above, kama unataka hiyo maneno. Si ni kweli? Tunaelewana? Sasa wewe ujue hata mzazi kama wewe mtoto wako chini ya miaka 8 atakuwa na mimba, hata wewe utatuelezea imetoka wapi? Na si mchezo hapa, hatuchezi. Sheria inasema vizuri tufuatilie mama na mwenye amefanya hiyo maneno. Sasa nasikia hapa Mwembe ni kama kuna zaidi ya wasichana sijui 100. Si hao ni watoto? Wewe ungetaka mtoto wako akue hivyo? Ndivyo unataka? Tafadhali na watayarisha na watayarisha na nawaambia hiyo kitu tutafuatilia. Mimi nitakufuata. Nimefanya mahali hata kuna ukeketaji na sikukubali hiyo kitu ifanyike wakati nafanya kazi. Kwa hivyo wewe kama uko na hiyo kazi ujue hiyo nimekataa.